Rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, tupo Langweni Mkuranga hii. Ndugu zangu, lengo la kufika hapa na makusudio makubwa, hii mnayoiona hii ni madrasa. Watu wa Langweni maeneo yote wanasoma hapa madrasa, kitabu cha Allah tabaraka rahmani. Wanapata elimu yao ya dini kwa kutumia banda hili la madrasa. Lakini vile vile wazazi waumini, kwa sababu wanaupenda Uislamu, wanapenda dini yao, wanapenda kheri, wamekusanya kusanya tofali hizi hapa, lakini bado kuna mifuko ya simenti, bado kuna masuala ya kumlipa fundi, nondo, kokoto. Angalau wakipata hata chumba kimoja tu cha madrasa sio haba. Lengo kitabu cha Allah tabaraka rahmani kisomwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapenda kheri, wanachokiomba hawa ndugu zetu, wanaomba swala dhima kuhusiana na madrasa, wapate madrasa na kama Allah akijalia wapate na kisima cha mashine, kwa sababu vile vile maji imekuwa kwa wao ni mtihani. Yote haya ni katika miongoni, kama mnavyoona tofali hizi wamezikusanya kusanya mbili, tatu, nne, tano kwa mapenzi ya dini yao. Watafanyeje? Watoto wanataka elimu, wamjue Allah, wamjue Mtume, wamjue maswahaba, lazima ipatikane elimu ya dini, na wao uwezo hawana, dini huku hakuna. Alhamdulillah, ndugu zetu, wazazi wetu, mashehe wetu wametengeneza banda hili, lengo kubwa katika masuala mazima ya madrasa. Twendeni mkaone wanafunzi wanaposoma inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, madrasa hii ipo katika mazingira kama haya mnavyoona. Madrasa imejaa, kuna mama zetu, kuna dada zetu, kuna watoto wetu, kuna wajukuu wetu. Wote hawa wapo miongoni ya usomaji wa madrasa. Ndugu zangu wapenda kheri, madrasa hii inahitajika angalau tu, hata kama itakuwa darasa moja, sio haba. Watoto hawa, mama zetu, dada zetu wamekubali kusoma kitabu cha Allah tabaraka rahmani. Tunaomba msaada wenu. Ndugu zangu, huku madrasa hakuna kabisa, hacha msikiti, msikiti uko mbali, manake msikiti huku sio hakuna hata kuusikia. Hiyo madrasa yenyewe ndio hii. Na watoto alhamdulillah wanaipenda dini yao, lakini sasa mazingira ya usomaji ni mtihani. Hapa ni kipindi cha jua, kija kipindi cha mvua, ndugu zangu, ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tunaombeni sapoti yenu, tunaombeni msaada wenu, na Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani atatulipa. Hapa nipo na mwalimu na naona hapa kuna majuzuu na dua wayo waliokuwepo nadhani hajui wampe nani wakose nani, kwa sababu inawezekana katika wanafunzi waliokuwepo hawa ni wachache, wapo wengi kama hawa, lakini wengine hawajafika. Sasa inawezekana mwalimu inshallah kwa dakika moja mbili akazungumza, kwa sababu ndo anajua kipindi gani anapitia katika masuala mazima ya dini. Karibu ndugu yangu Sheikh wangu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ni kweli kama alivyokwisha tangulia kuzungumza ndugu yetu katika imani, sisi wanakijiji wa sehemu hii tunahitaji kubwa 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 sana kupata madrasa angalau, kutokana na mazingira ambayo tunayosomea kama mnavyoona ni mtihani kwa kweli, kwa kweli ni mtihani mkubwa. Hivyo ikiwa Allah atawafanyia wepesi, alhamdulillah, kile mlichopata mtakachojaliwa, mashallah, mkatufikishia na sisi angalau tukapata madrasa hata chumba kimoja. Kama mnavyoona mambo ni mazito, tumejitahidi hapa tulipojitahidi, alhamdulillah tumefika kwa uwezo wake Allah, lakini bado tunahitaji msaada wenu mkubwa ikiwa Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi. Kwa hivyo nadhani yasiwe ni mengi maelezo, kwa sababu uhalisia unaonekana. Sisi ndo walimu na sisi ndo tunafundisha hapa, na mazingira mazito tunaopitia tunayajua sisi. Kwa hivyo insha Allah, ndugu zangu, kama mtajaliwa, tunakuombeni kwa kweli mtufanyie wepesi hilo tunaloloomba la kupata madrasa angalau. Kwa hivyo insha Allah, kwa haya machache nadhani Muombe Mwenyezi Mungu awafanyie pesi na sisi pia, ili tuweze kufanikisha hicho ambacho tunachokihitaji kutoka kwenu biidhnillah inshallah.
Ndugu zangu, hayo siyo maneno yangu, hayo ni maneno ya shekhe anaofundisha madrasa hii, ndiyo maneno yake. Sina cha kuzungumza, labda kama kuna mtoto mmoja sura yote atusomee hapa ya haraka haraka, mashallah ni kheri. Lengo kubwa na kusudio kuona vijana wetu, watoto wetu, dada zetu, mama zetu kiasi gani wanasoma Qur'an inshallah. Na shekhe, simama, mashallah.
Soma kwa sauti,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع ماله وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Ndugu zangu wapenda kheri, ndiyo mazao yanayopatikanika kwa mashehe wetu hawa mashallah, katika miongoni ya usomaji wa Qur'an. Sasa ndugu yangu mpenda kheri, hemu tujitahidi inshallah tuwatengenezee madrasa vijana wetu, watoto wetu, mashehe wetu wa baadaye. Hakika Allah tabaraka rahmani atakulipa. Ndugu zangu, hatuna mengi zaidi ya kusema hili jambo letu tukifanya tumefanya kwa ajili ya Mola wetu Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani atawalipa. Kuna mpungufu mkubwa majuzuu, asilimia kubwa masahafu wanaposomea hapa, kuna mikeka, kuna madhuria. Yote hayo wewe mpenda kheri unaonisikia, ni majukumu yako ukiwa kama ni Muislamu. Kumbuka, ukifanya kheri umetengeneza akhera yako. Hatuna mengi zaidi ya kusema shukrani mpenda kheri, asante, afwan.